Pengine fight hizi za kesho nazizungumziaje? Ni fight ipi ambayo unaitegemea zaidi?
Bwana, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, naamini mabondia yetu wapo vizuri sana na kesho tunashinda wote. Yaani wote wa Tanzania tunashinda na wapo vizuri, na Sibo amejiandaa kwa kutosha, Fadhili Majia amejiandaa kwa kutosha, mabondia Lemi Madege amejiandaa kwa kutosha. Kwa hiyo kuna mabondia wengi zaidi na wanafanya vizuri kesho, watafanya vizuri wote kwa sababu wote wa Tanzania wamejiandaa na majimu yao wamefanya na makocha wao wazuri, wametrain kwa kutosha. Kwa hiyo kesho tuna 100% wa Tanzania tunaweza tukashinda vizuri tu bila matatizo.
Tukiacha na fight za kesho, wewe mwenyewe pia unajiandaa na pambano lako dhidi ya Mfaume Mfaume. Pambano hili hebu wakumbushe wasikilizaji na watazamaji, litapigwa lini na maandalizi yako yakoje?
Bwana, pambano litapigwa tarehe 31 mkesha mwaka mpya, na maandalizi yapo vizuri na Watanzania wakae wajua hii ni dabi, ni vita Manzese na Mabibo. Kwa hiyo watu wa Manzese wamejiandaa kwa kutosha, na watu wadau wangu wa Mabibo na wapo wadau wangu wa Mabibo na wao wamejiandaa kwa kutosha. Kwa hiyo wana wa Manzese wa Tanzania, Bagamoyo, Kiwangwa, fight ipo tarehe 31 mkesha mwaka mpya, na nimejiandaa vizuri kweli na nipo vizuri vizuri sana, na kama kawaida yangu sijawahi kuwadondosha wadau wangu, sijawahi kuwaangusha washabiki zangu. Siku zote huwa nafanyaga vizuri magemu yote wa mashabiki zangu wanifuatilia, lakini nafanya vizuri. Na hili nyie Mfaume ajiangalie, tulipewa miezi mitatu ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo sasa asije kaongopa au nimepigwa mtu akipigwa au nimepigwa, tumepewa miezi mitatu ya maandalizi. Kwa hiyo kila mtu atakuwepo vizuri. Kwa hiyo Mfaume afanye mazoezi, asitegemee vitu vingine vyote. Na pia Lali nafanya mazoezi, nipo vizuri. Kwa hiyo Watanzania na wadau wangu pia, Mfaume kayakanyaga, hawezi kutoboa, hawezi kutoboa. Sijawahi kuangusha mashabiki zangu. Nasema wana mazoezi. Karibuni sana. Sijajua fight itakuwa wapi bado mpaka sasa hivi ndio bado nafuatilizia. Promoter hajaniambia itakuwa ni wapi, lakini inawezekana ikawa kokote, nafikiri ataniambia, tutajuzana zaidi waandishi wa habari.
Fight hii unategemea kuweka kambi wapi au utakuwepo hapa hapa Dar es Salaam?
Bwana, nafikiri siri ya kambi niyo ni siri yangu, bado sija confirm, lakini bado sijapanga sehemu gani nitakuwa, kwa sababu kuna sehemu kama tatu yote nimealikwa nikakae kambi. Kwa hiyo bado nachagua ipi iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu hapa kati inawezekana nikachagua ipi iliyokuwa sahihi nikaenda kambi. Kwa hiyo kuna sehemu tatu nimealikwa nikaende kambi. Kwa hiyo bado sijafanya sehemu gani sijaichagua bado, lakini naweza kwenda kambi nje ya Dar es Salaam.
Ndani ya Tanzania kumekuwa na dabi nyingi sana, lakini dabi inayotajwa kuwa na nguvu ni ile ya Twaha Kiduku na Dullah Mbabe. Lakini kwako wewe hii dabi pia nyingine bila shaka naweza kusema kama sio vita ya Mabibo na vita ya Manzese, unaionaje hii?
Kwanza naweza nikasema Tanzania hii ndio dabi iliyobakia, ilikuwa na nguvu zaidi ya dabi zote. Kwa sababu kwanza dabi ndio Mfaume ni bondia mzuri, hamna somtambua Tanzania. Pialali ni bondia mzuri, hamna somtambua Tanzania. Na Pialali ameshafanya vitu vingi sana Tanzania. Sijawahi kupigwa Tanzania na Mfaume hajawahi kupigwa. Alishapigwa na Cosmas Cheka, lakini hajawahi kupigwa tena Tanzania. Kwa hiyo ni dabi moja ni mzuri sana, ni dabi moja kubwa haijawahi kutokea dabi kama hii, kwa sababu wana wa Manzese wote, wadau wangu wa Manzese washaungana, wadau wangu wa Kiwangwa wameshaungana, wadau wangu wa Bagamoyo wameshaungana. Kwa hiyo ni dabi moja ni kubwa sana, haijawahi kutokea. Hata dabi ya Twaha Kiduku na Dula ni ndogo sana, ile sio dabi, ni game ya kawaida. Lakini hii ni dabi kweli, hii ni dabi. Yaani ni dabi kweli, yaani anakufa mtu hii game.
Hivi sasa katika tasnia ya ngumi wadau mbalimbali wameweza kujitokeza kama hao wanaandaa fight kubwa, lakini pia Mo Boxing amekuja na kuandaa fight mbalimbali, lakini pia tunaona mashavu kwa mabondia mbalimbali kama Karim Mandonga jana tumeona akipata udhamini tuseme wa kuelekea kule Qatar. Unazungumziaje nafasi hizi ambazo mnakuwa mnazipata nyinyi mabondia, na unaonaje Mandonga na mafight nyingine waandaaji pia?
Bwana, naweza kusema kwanza nashukuru Mungu kwa wadau. Mchezo wa boxing ushakuwa mkubwa sana kwa Tanzania. Wadau wadhamini mbalimbali walitokeza kusupport sisi mabondia, tunashukuru sana, na wale wakawa kaona kabisa kama boxing inaweza tukawasogea mabondia kwa design tofauti. Kwa hiyo wadhamini wajitokeza ni wengi na wanatufanyia vizuri, na sisi tunashukuru vile vile, na serikali yetu pia inatuhamasisha kwenye boxing na vile vile inatupa support sana, na mpaka sasa hivi ni salama kama hivyo. Mama Ndonga ametoa ameenda. Kwa hiyo ni tayari boxing ishatoka hatua nyingine kwenda hatua nyingine zaidi juu. Na zamani watu kwa ngumi ni uuni, ngumi ni masela, lakini ngumi ni maisha na ngumi ni mchezo. Ukiangalia Tanzania sasa hivi ukiacha mpira unafuatia ni boxing, na ndio mchezo wenye mashabiki wengi Tanzania ukiacha mpira. Kwa hiyo ni mpira na ngumi Tanzania. Kwa hiyo nashukuru wadhamini nani ya wa Nani Mo wamejitokeza na wadhamini kama hawa wamejitokeza, kwa tunashukuru Mungu, ni vizuri zaidi watu angalie kwa jicho la tatu ili tufike mbele zaidi. Naamini tukiwa hivi tutafika juu, tutakuwa kama kina na Fred Mayweather, akina kama kina Canelo, kupitia wadhamini hawa tutakuwa kama hao jinsi walivyo, kwa sababu tulishindwa kufika juu kwa sababu wadhamini kwa hatuna kipindi cha nyuma. Lakini sasa hivi wadhamini wamejitokeza wengi na tutazidi kufanya vizuri na tutazidi kufanya vizuri zaidi, hatutopigwa juu ya wadhamini wa Tanzania.
Mwisho kabisa, chochote ambacho ungependa kukizungumza ambacho pengine sijakuuliza na mashabiki wako, huu ndio wakati wako.
Bwana, kikubwa napenda kuwashukuru mashabiki zangu, naona ni kama watanisikia wataniambia, nawapenda mashabiki zangu, na kwa sababu siwezi kuwa Pialali bila kuwa wao nyuma, au ndo kila kitu kwangu mimi. Pialali siwezi kuwa Pialali bila kwa mashabiki zangu. Kwa hiyo mashabiki nawapenda wa Tanzania, wanaonifuatilia Iddy Pialali nawapenda, na kwa sababu wananisupport kwa kila hali, kwa kila dua. Mwingine hata sijai kuona naye, lakini anasema Iddy Pialali anaombea dua, Pialali anacheza ashinde, wanashukuru Mungu amsaidie ashinde. Kwa hiyo hivyo nawapenda wote wanaonijua, wasionijua, na wote nawapenda na wakubali. Napenda kuwashukuru Tanzania wa mashabiki zangu, na pia sitowaangusha, nipo mbele yao, nipo nyuma yao, dada zangu, baba zangu, kaka zangu, wadogo zangu na wazee pia, wazee, kwa sababu kuna wazee kama Kiwango kule nyumbani kwetu, Kiwango kwa mama yangu, kuna wazee wapo wanaomba kila siku Bagamoyo, wanaomba kila siku mimi nichende, Pialali ashinde, game hii ashinde. Kwa hiyo nawapenda sana wazee wangu na mashabiki zangu wote, nawakubali sana sana, naombea dua wazidi kuwa wazima, wazidi kuwa wai na tarehe 20.
Hivi sasa katika tasnia ya ngumi wadau mbalimbali wameweza kujitokeza kama hao wanaandaa fight kubwa, lakini pia Mo Boxing amekuja na kuandaa fight mbalimbali, lakini pia tunaona mashavu kwa mabondia mbalimbali kama Karim Mandonga, jana tumeona akipata udhamini tuseme wa kuelekea kule Qatar. Unazungumziaje nafasi hizi ambazo mnakuwa mnazipata nyinyi mabondia, na unaonaje Mandonga na fight nyingine waandaaji pia?
Bwana, naweza kusema kwanza nashukuru Mungu kwa wadau. Mchezo wa boxing ushakuwa mkubwa sana kwa Tanzania. Wadau wadhamini mbalimbali walitokeza kusupport sisi mabondia, tunashukuru sana, na wale wakawa kaona kabisa kama boxing inaweza tukawasogea mabondia kwa design tofauti. Kwa hiyo wadhamini wajitokeza ni wengi na wanatufanyia vizuri, na sisi tunashukuru vile vile, na serikali yetu pia inatuhamasisha kwenye boxing na vile vile inatupa support sana, na mpaka sasa hivi ni salama kama hivyo. Mama Ndonga ameenda, kwa hiyo ni tayari boxing ishatoka hatua nyingine kwenda hatua nyingine zaidi juu. Na zamani watu kwa ngumi ni uuni, ngumi ni masela, lakini ngumi ni maisha na ngumi ni mchezo. Ukiangalia Tanzania sasa hivi ukiacha mpira unafuatia ni boxing, na ndio mchezo wenye mashabiki wengi Tanzania ukiacha mpira. Kwa hiyo ni mpira na ngumi Tanzania. Kwa hiyo nashukuru wadhamini nani Mo wamejitokeza na wadhamini kama hawa wamejitokeza. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, ni vizuri zaidi watu angalie kwa jicho la tatu ili tufike mbele zaidi. Naamini tukiwa hivi tutafika juu, tutakuwa kama kina na Fred Mayweather, akina kama kina Canelo, kupitia wadhamini hawa tutakuwa kama hao jinsi walivyo, kwa sababu tulishindwa kufika juu kwa sababu wadhamini kwa hatuna kipindi cha nyuma. Lakini sasa hivi wadhamini wamejitokeza wengi na tutazidi kufanya vizuri na tutazidi kufanya vizuri zaidi, hatutopigwa juu ya wadhamini wa Tanzania.
Mwisho kabisa, chochote ambacho ungependa kukizungumza ambacho pengine sijakuuliza na mashabiki wako, huu ndio wakati wako.
Bwana, kikubwa napenda kuwashukuru mashabiki zangu, naona ni kama watanisikia wataniambia, nawapenda mashabiki zangu, na kwa sababu siwezi kuwa Pialali bila kuwa wao nyuma, au ndo kila kitu kwangu mimi. Pialali siwezi kuwa Pialali bila kwa mashabiki zangu. Kwa hiyo mashabiki nawapenda wa Tanzania, wanaonifuatilia Iddy Pialali nawapenda, na kwa sababu wananisupport kwa kila hali, kwa kila dua. Mwingine hata sijai kuona naye, lakini anasema Iddy Pialali anaombea dua, Pialali anacheza ashinde, wanashukuru Mungu amsaidie ashinde. Kwa hiyo hivyo nawapenda wote wanaonijua, wasionijua, na wote nawapenda na wakubali. Napenda kuwashukuru Tanzania wa mashabiki zangu, na pia sitowaangusha, nipo mbele yao, nipo nyuma yao, dada zangu, baba zangu, kaka zangu, wadogo zangu na wazee pia, wazee, kwa sababu kuna wazee kama Kiwango kule nyumbani kwetu, Kiwango kwa mama yangu, kuna wazee wapo wanaomba kila siku Bagamoyo, wanaomba kila siku mimi nichende, Pialali ashinde, game hii ashinde. Kwa hiyo nawapenda sana wazee wangu na mashabiki zangu wote, nawakubali sana sana, naombea dua wazidi kuwa wazima, wazidi kuwa wai, na tarehe 31 wawepo. Yaani Mungu, hata kama Mungu yani kama amesogeza siku labda za kwenda nani kwenda labda kuumwa, awe naomba wafike wazima na wawepo, waangalie fight, washuhudie tarehe 31 Pialali anafanya nini juu ya Mfaume.